Documents prepared for the president's signature today. One closes what's referred to as the de minimis loophole with respect to imports from the
Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ametangaza vita vya kibiashara dhidi ya ulimwengu. Rais huyo wa Marekani ameanzisha vita vya kibiashara dhidi ya nchi zote duniani baada ya zaidi ya miezi miwili ya maandalizi ya tukio kuu la muhula wake wa pili. Katika sherehe iliyofanyika katika ikulu ya White House katika eneo la Rose Garden, Trump ametangaza siku ya tarehe 2 mwezi Aprili kama siku ya ukombozi kwa Marekani na akatangaza kwamba angetoza ushuru bidhaa zote zinazoingia nchini humo ambazo hazijaonekana tangu mwanzoni mwa karne iliyopita. Trump anaamini kuwa vizuizi vya kibiashara vitawalazimisha marafiki na maadui kufanya makubaliano naye ya kifedha na ya kimaeneo. Wanauchumi wanaonya kuwa maisha ya sasa yatakuwa magumu kwa kila mtu, ikiwa ni pamoja na Wamarekani ambao watalipa ushuru wa kuagiza uliowekwa na Trump. Anasema Bwana Trump, leo ni siku ya ukombozi, Trump alisema, akiongeza kwamba ni moja ya siku muhimu katika historia ya Marekani na ni tangazo la uhuru wa kiuchumi wa Marekani. Tutaifanya Marekani kuwa kubwa na tajiri tena. Nchi yetu imenyang'anywa kwa zaidi ya miaka 50. Hilo halitafanyika tena. Trump kwa amri ya kiutendaji aliweka ushuru wa kulipiza kisasi wa asilimia 34 dhidi ya Uchina, asilimia 20 dhidi ya jumuiya za Ulaya, asilimia 24 dhidi ya Japan na asilimia 26 dhidi ya India na nchi zingine zote ulimwenguni. Nchi masikini zaidi kwa kawaida hutegemea zaidi ushuru wa forodha kuliko kodi iliyoongezeka ya mapato. Lakini sasa Marekani itatoza ushuru wa hadi asilimia 50 kwa nchi masikini kama Vietnam na Myanmar. Kwa ujumla, hakuna nchi itakayoepuka ushuru wa Marekani kwa ununuzi wa bidhaa zao, na kiwango cha chini cha ushuru kitakuwa ni asilimia 10. Ushuru wa jumla utaanza kutumika Aprili 5 na ushuru uliongezeka mnamo Aprili 9, lakini hayo yote yanaweza kubadilika kama ilivyotokea mara nyingi na maamuzi ya hapo awali ya ushuru wa Trump. Alisema yuko tayari kwa mazungumzo na ikiwa mtu yeyote hapendi ushuru mpya basi atalazimika kuondoa ushuru wake. Hata hivyo, mataifa mbalimbali ulimwenguni yamemjia juu rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump kutokana na vita vyake vya uchumi duniani. Umoja wa Ulaya umesema unakamilisha hatua za kukabiliana na ushuru huo wa Donald Trump, na hii ni kauli ya rais wa tume hiyo ya Ulaya Ursula von der Leyen, ambaye amesema muungano wao wa Ulaya unaandaa hatua za kukabiliana na ushuru wa Marekani, akisema kwamba Ulaya tayari iko katika harakati za kukamilisha kifurushi chake cha kwanza dhidi ya ushuru wa chuma na kuandaa hatua zaidi za kukabiliana ikiwa mazungumzo yatashindwa. Ninajua kuwa wengi wenu mnahisi kukatishwa tamaa na mshirika wetu mkuu, alisema. Lazima tujiandae na athari zitakazoletwa na tatizo hili. Akifungua taarifa yake, von der Leyen alisisitiza msimamo wa Ulaya. Sisi Ulaya tuko katika hili pamoja. Ikiwa unachukua mmoja wetu, unatuchukua sisi sote, von der Leyen alisema. Umoja wetu ndio nguvu yetu, na anasisitiza kuwa Ulaya itasimama pamoja na wale walioathiriwa moja kwa moja, baada ya kubainisha hapo awali kuwa baadhi ya nchi ziko hatarini zaidi duniani zinakabiliwa na ushuru wa juu zaidi. Ulaya inasimama pamoja kwa biashara, kwa raia na kwa wazungu wote, na tutaendelea kujenga madaraja na wale wote ambao ni kama sisi wanajali kuhusu biashara ya haki na sheria kama msingi. Kwa upande wa Uchina, nayo pia imeeleza kwamba itaendelea kupambana dhidi ya ushuru ulioanzishwa na Marekani. China imeapa kuchukua hatua thabiti dhidi ya ushuru huo wa Donald Trump aliutangaza. Kufuatia mara moja hatua hizi za ushuru wa upande mmoja na kutatua mizozo ya kibiashara ipasavyo kwa njia ya mazungumzo sawa na washirika wake, China inapinga vikali hatua hii na itachukua hatua madhubuti ili kulinda haki na maslahi yake, msemaji wa ofisi ya rais alisema. Hapo awali shirika la habari la China Xinhua lilichapisha maelezo likiita ushuru huo unyanyasaji wa kujishinda na kusema Trump atabadilisha biashara kuwa mchezo wa kulipa kisasi. Huenda China ndiyo nchi ambayo imeathirika zaidi baada ya tangazo la Trump la siku ya leo, ikiwa ni ushuru wa zaidi ya asilimia 34 kwa bidhaa zote za Uchina juu ya asilimia 20 ambayo tayari ilikuwa imetozwa. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment Kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.